Sauti, akajikuta amesogea karibu kabisa ya chumba kimoja ambacho kipo karibu na chumba chake. Humo ndimo ambamo sauti ilikuwa ikitokea. Kwa ujasiri akajaribu atafanya nini, yuko peke yake. Akautizama mlango vizuri, akatamani kuufungua ili aone ni nani anaimba chumbani, maana nyumba hii yuko peke yake. Lakini sauti akaufungua taratibu kabisa mlango wa chumba hicho. Akachungulia katika chumba hicho, palikuwa na kiza na hata asione dalili ya mtu. Akaamua kutafuta ilipo switch ya taa, akaiwasha taa, kisha akatizama pembe zote za chumba hicho ambacho kilikuwa na vitu vichache tu, ikiwemo kabati pamoja na friji, na kugundua kwamba hakuna kitu chochote, ni mauzauza tu anayokutana nayo katika hiyo nyumba. Akazima taa kisha akaufunga mlango. Baada ya kuzima taa na kufunga mlango, akajisaidi sasa asimame na Mungu, maana akipanda kitandani hatoweza kulala. Akaingia chumbani, akansha, akachukua mswala kisha akatoka nao, akaukung'uta vizuri mswala ili kutoesha vumbi au mdudu, kisha akatoka kuelekea sitting room. Ameamua tu akasali, amwombe Mungu amwepushe na mabalaa na hili jambo ambalo linamkumba hivi sasa. Akautandika mswala wake kwa hofu aliyokuwa nayo, akajikuta amegeuza mswala umeelekea pasipo stahiki. Akaunyanyua mswala wake akaugeuza vizuri, kisha akautandika tena. Alipoutandika tena akajiandaa vizuri tayari, akahakikisha ameelekea kibla. Akaanza kuufunga mtandio wake vizuri ili uenee katika uso wake, ajifunge ushungi ili kutengeneza stara. Moyo wake ukiwa na hofu na mashaka mengi mno, aligundua kwamba hatokuweza tena kulala kulingana na yale ambayo yanayoendelea katika nyumba hiyo. Tayari amekuwa na hofu, aliamini amuombe Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kumsaidia. Lakini ghafla wakati anasali akatokea mtu.